Shamrashamra za sikukuu ya Krismasi zinaendelea kushika kasi jijini Mombasa, huku halaiki ya watu ikiendelea kumiminika katika fukwe za bahari na maeneo mbalimbali ya burudani kujivinjari. Wakati shangwe na furaha zikitawala, maafisa wa polisi kwa ushirikiano na mashirika ya misaada kama Msalaba Mwekundu wameweka kambi katika maeneo yenye idadi kubwa ya watu ili kuhakikisha usalama wa wanaozuru maeneo hayo. Tuungane naye sasa mwanahabari wetu Fatma Bugo aliye katika fukwe ya Pirates kutupatia taswira yanayoendelea katika eneo hilo. Bugo.
Naam, bila shaka ikiwa ni saa 7 hapa, wageni tayari kutoka maeneo mbalimbali wameweza kufurika katika fukwe hii ya Pirates Beach, ambapo ukiangalia kama mpiga picha yangu anaweza kuelekeza kamera pale, utaona wageni wanasema wahenga kwamba mkamia maji hayanywi ama mwenye haja hufuata choo. Sasa hapa utaona kwamba maji hayako kule mbele, wanayafuata kule mwisho kule ambapo maji hivi sasa yapo, hayajafurika mpaka huku. Lakini ni kuonyesha tu kwamba jinsi watu, kuna ile mihemko ya sikukuu ya Krismasi na bila shaka mwaka mpya, kuangalia tu jinsi watakavyoweza kusherehekea sikukuu hii kwa kushinda hapa baharini. Hapa tuko na mgeni hapa, ametoka huko Busia. Hebu tueleze ukianza kwa majina yako. Umekuja mapema sana hapa.
Kwa majina naitwa John Benson. Nasema karibu. Okay, kwa majina naitwa John Benson. Nasikianga tu Pirates. Leo nimeamua nikuje mwenyewe nishuhudie. Kusema ukweli ni kuzuri. Nimekuja mapema, nimechezea mchanga, maji vile unaona. Kuna rafiki yangu hapa amenileta. Anaweza ongea hata yeye akwambie.
Kuna umechezea mchanga, umejipakapaka mchanga nini? Kuna vitu ambavyo wanaofika hapa huwa wanaangalia, kuna vitu ambavyo vinawapa mihemko wakifika hasa katika fukwe za bahari huko Mombasa.
Hii mchanga kwanza, unajua hii mchanga na inaaminika ukipaka kama uko na vitu rashes, eh? Kama kuna rashes umeipaka, ukipaka hiyo mchanga vizuri, at least inatoa hizo rashes. Na hii maji pia ni ya chumvi, ni mzuri.
Naam.
Inatoa ugonjwa kama una magonjwa, karibu Nyali, karibu Nyali, karibu Pirate Beach. Kusawa kunoma kabisa.
Asante sana. Na bila shaka kuna mwingine hapa, umerauka sana. Kunani nyumbani ya kukaliki ama jua ndo kali?
Sherehe za Christmas ndo zinafanya turauka hivyo. Kwa majina naitwa Thomas Ouma. Nimerauka hapa Pirates Beach kuogelea, kujipaka mchanga. Furaha hiyo. Jana tulikuwa kule Nyali, leo tukasema ni Pirates. Ndo maanake tumerauka sana asubuhi na kwenda jioni mida ya saa 1 ndo kuondoka.
Naona hata Kiswahili chako kimebadilika.
Kiasi kiasi.
Sawa, kabla sijarudi kwako Ruga, kuna mfanyibiashara hapa ambaye anasema sikukuu ya Krismasi ya mwaka huu imekuwa ya tofauti mno, kwani wale ambao wanafika hapa yani wana bargain sana sana sana. Hebu ukianza kwa majina yako, tatizo liko wapi na biashara?
Kwa majina anaitwa Garama, mimi ni mfanya biashara hapa Jomo Kenyatta Public Beach. Nashukuru sana kwa zile heka heka za Krismasi. Lakini kwa sasa sioni kama kuna Krismasi, labda itakuja baadaye mbeleni. Lakini mwaka huu kama mfanyabiashara sijaona Krismasi. Watu ni wengi. Watu wanaonekana muonekano, watu ni wengi, ni kweli kabisa. Lakini ni kama wazazi, watoto wameforce wazazi ili wafanye kuwaleta waje wajionee tu. Lakini kama ni kibiashara, hakuna biashara. Biashara iko chini na iko chini kwa sababu wageni wenye tuko nao ni sisi wa Mombasani hapa. Na sisi wa Mombasani tushazizoesha kubageni. Kitu cha shilingi 50 narudi mpaka shilingi 15, 50, 20. Sasa biashara iko very chini sana. Sasa hata wageni wenyewe hatuwaoni. Hata fadhali corona ilikuwa na pesa. Maana Christmas hii hata tujaona kitu. Fadhali corona tulijivunia sana kwa sababu ulikuwa tunayemtarajia tukimuona. Isipokuwa tulijaribu mikakati iliyotupangiwa na serikali, tukajaribu kujiweka mikakati, lakini corona tulikuwa na pesa hata zaidi ya hii Christmas.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba kuna hili shirika la Msalaba Mwekundu ambalo limekuwa likikita kambi katika fukwe, baadhi ya fukwe hapa mjini Mombasa, ikiwemo hapa Pirates, Kwetu Beach na pamoja na Nyali, na wametoa takwimu wakisema kwamba kuna visa 22 ambavyo ni vya watu ambao walikuwa wamepotea hapo jana wakati wakisherehekea sikukuu ya Krismasi, hususan watoto, lakini pia waliweza kupatikana majira ya jioni wakati ambapo Walikuwa wanatolewa katika fukwe hizi. Na pia kuna visa 8 vya watu ambao walipata majeraha kupitia zile matumbawe na mchangamawe hapa baharini. Visa 5 pia vya watu ambao walipata majeraha madogo na makubwa, na pia kuna mtu mmoja ambaye pia alizirai ama kuzimia. Kwa hiyo kuna vitengo mbalimbali vya usalama vimekuwa vikipiga doria katika maeneo haya iliyo na watu wengi kuhakikisha tu kwamba watu ama wageni wanasherehekea msimu huu wa sherehe kwa njia iliyo salama. Jana tulikuwa na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin ambaye pia alisema kwamba si Mombasa peke yake bali nchi nzima imeweza kuwa na usalama, na pia kamanda wa polisi hapa Peter Kimani alisema kwamba pia vitengo mbalimbali vinaendelea, si Krismasi peke yake bali mpaka mwaka mpya, kuhakikisha kwamba tu wageni watakuwa salama na pia wale wenyeji. Lakini tutakuwa tunafuatilia tu mengi zaidi kuhusiana na msimu huu wa Krismasi na sherehe za mwaka mpya. Tutakuwa tunakujia na kukupa taarifa tu ya mengi ambayo itakuwa yanajiri katika jiji hili la Mombasa. Lakini kwa sasa narudisha usukani kwako Ruga.
Naam, asante sana Fatma Bogo, na ndivyo ilivyo Boxing Day kaunti ya Mombasa.